Hii bwana vita hii, vita hii, hajui maskini, hamna cha vita. Mimi kwa mfano Millard Ayo ni yeye ndiye aliyenipa hata miongozo ya Quran Online TV. Malipo yanakuwaje, unafanyaje, huyu anatakiwa alipe yeye. Na kwa asilimia kubwa nimefata miongozo yake na inanisaidia. Wote tuko katika ushindani mmoja, lakini tunapigiana simu, ananishauri kwa sababu yeye ameanza kabla yangu pamoja na umri wake mdogo, lakini tunashirikiana vizuri sana. Bahati mbaya sijui katika matukio haya ya wiki yetu kama ataweza, kwa sababu nimepata taarifa amefiwa na baba yake mdogo. Lakini mdogo wangu Diamond, wakati na plan kuanza hii, yeye alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kumwambia nataka niingie katika media, biashara ya habari, lakini sitaki nianze na radio wala nataka nianze na online. Akanipa mambo mengi, akanambia inahitaji wakati mwingine haji unaacha. Mimi kwa mfano, kuna wakati niko studio, lakini nimeweka ikitoka tu story ya Wasafi lazima niingie, nasoma comment. Wakati mwingine kunafanyika errors, inabidi uwapigie simu futa, na mimi nafanya hivyo hivyo, wanajua staff. Miongozo ile ni yake, amenielekeza vitu vingi, pamoja na kwamba yeye si mwanahabari, lakini ameingia katika hii biashara, kwa hiyo anajua changamoto zake. Na lakini pia namwangalia wengine ambao wanafanya vizuri. Ninazungumza sana na kaka Joseph Kusaga sana, ni mshauri wangu sana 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 sana, na pengine kukosa yeye leo ingekuwa tayari tushaanza Manara FM, lakini aliniambia stop kidogo. Nilikuwa tayari nisema naweka. Sema nimeenda kwake Masaki, akaambia no, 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 twende hatua kwa hatua, twende hatua. Mimi nimeendesha hii biashara kwa zaidi ya miaka 25 sasa ya radio tu, naijua. Nimefanya biashara ya TV kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikapokea ushauri wake. Yeye ni mkubwa kwa umri, mkubwa kibiashara, is my brother. Kwa hiyo naendelea kujifunza na napata experience pia kutoka kwenu. Of course nimekaa kwenye industry ya habari muda mrefu, lakini kufanya biashara direct ilinichukua muda kidogo. Kwa hiyo tutafanya anniversary ya miaka 2 ya Manara TV. Mwanangu wa kike mdogo yule mnamuona wakati mwingine zamani alikuwa akipenda penda ku dance dance. Yeye amezaliwa tarehe 24. Ameshaanza kuwa binti sasa. Lakini pia tarehe 24 ile ile mwaka jana kama mnakumbuka, ndio tulifunga ndoa mimi na Zai. Kwa hiyo pia ni anniversary ya ndoa yetu kutimiza mwaka mmoja, miaka 13 ya birthday ya mtoto wangu, miaka 2 ya Manara TV, lakini miaka 50 ya kuzaliwa kwangu. Sasa matukio gani tutaenda kuyafanya baada ya kutoa ufafanuzi? Tunaanza kesho, lakini kesho ni kwa family only. Dua, kila jambo lazima tuanze kwa dua. Kwa hiyo itakuwa ni family. Tufanye dua hapa nyumbani kidogo jioni. Bibie unajua lazima wafanye ma photoshoot pia, watafanya hiyo kesho na birthday girl. Lakini Alhamis ambayo itakuwa tarehe 23 tunatarajia kusign contract na moja ya makampuni makubwa hapa Tanzania yanayojishughulisha na sekta ya uchukuzi. Hii sio ya Haji Manara, hii ni ya Manara TV. Tutawakamilisha mchakato wao kesho, tutapewa taarifa nafanyia wapi hali. Mungu akitujalia, mchana tutakwenda kutembelea moja ya gereza la Dar es Salaam, kupeleka kile ambacho tutakachojaliwa. Tuna jamii huwa inajisahau au unajua watu siku hizi imekuwa kuna makundi yanasahaulika, makundi maalum, makundi maalum wakiwemo wafungwa na mahabusu. Aliye huru leo awe mfanyabiashara, awe mwanasiasa, awe kesho anaweza akawa yeye mfungwa au akawa mahabusu. Kote duniani iko hivyo. Sidhani kama Sean Combs PDIDDY mwaka mmoja tarehe kama leo kumwambia kwamba alitarajia atakuwa pale alipo, hela alizokuwa nazo, umaarufu aliokuwa nao. Wako marais huko washawahi kufungwa, wako watu wa kawaida kabisa, na sio wote waliopo mahabusu au magerezani. Lazima siku moja Mungu akinipa uhai na majaliwa nimiliki chombo cha habari, na sitaishia kwenye online. Na malengo mimi na wenzangu ya kuingia katika radio na katika TV. Lini tutawaarifu, lakini ninao mpango huo, na uzuri nilishapata leseni kitambo kidogo, lakini nataka tukiingia mlipo nyinyi baadhi yenu tayari iwe mtu akisikia Manara TV sio kitu kigeni. Na hii brand tunaijenga kwa taratibu, lakini ndani ya miaka miwili timu imefanya kazi kubwa sana. Changamoto zipo, lakini changamoto hazijatuzuia kukimbilia au kuyatimiza malengo yetu. Nashukuru uongozi wa Manara TV, wafanyakazi, watangazaji, producers na staff wote. Sasa tuko takriban namba yetu inafika 20. Vijana wanafanya kazi, wanajituma, wanakimbiza. Tunashindana na magiant ambao wana uzoefu wengine wa miaka mpaka 15 mpaka 20 kwenye industry, wengine wana miaka 10, 8, 7. Ni ngumu, lakini pia napata support yao sana. Watu wengi, siku moja jamaa mmoja kaandika Dar es Salaam. Kawaida mara nyingi nafanyia press kwenye conferences za hoteli zetu, lakini kwa uzito wa hili jambo na makusudio tunayotaka kuyasema au kuyafanya, nimeona niwaite wachache wenu kwa niaba wenzenu ili mtusikilize kile ambacho tunataka kukizungumza. Kubwa ni kwamba tunafanya